Shilingi 21,000 kwa wiki serikali inasimamia. Katika masuala ya kimo tunasimamia hadi zaidi ya 400,000 serikali inasimamia. Katika masuala ya operesheni serikali inasimamia. Katika masuala yale emergency treatment, awali ilikuwa kwenda hospitali pale emergency unavuja mpaka unafariki, kwa sababu unaambiwa nini? Hauna insurance, sijui hauna pesa. Saizi masaa 24 chini ya mwamvuli wa SHA unapata matibabu kamilifu bila malipo. Iwepo unahitaji operation vile vile unafanyiwa. Kwa hivyo changamoto zipo. Hakuna masika yasiokuwa na mbu, lakini SHA is working hatua kwa hatua. Imagine kwa miaka 58 NHIF tulikuwa tumesajili Wakenya milioni 6.5. 58 years. Kwa siku 50 under SHA Wakenya milioni 7.5 wameweza kujisajili kwa mpango wa SHA. Inaaminisha nini? Kwa siku 50 Wakenya milioni 14 wapo katika mpango wa SHA na wanapokea matibabu na huduma. Yes, it is a journey. Changamoto ziko, kuna baadhi ya hospitali hawajajisajili ili waweze kutoa huduma ile kwa mpango wa SHA. Hao ndio kidogo wanaleta changamoto kwa wananchi, maana mwananchi hajui. Amejua kwenda hospitali, hospitali ikifika namwambia hatukupi matibabu. Kwa hivyo mimi nawasihi Wakenya, kabla hujakwenda hospitali, haswa hospitali za kibinafsi, maana wao lazima wawe wamejisajili, wawe na makubaliano na SHA ndio waweze kupatia yale matibabu. Lakini msihofu, hospitali zote za serikali huduma ya SHA ipo, unapata matibabu yake bure. Hospitali za kidini tumeshawalipa fedha zao zaidi ya shilingi milioni 900 kutoa huduma hiyo ya SHA. Vile vile hospitali zingine za kibinafsi. So we are on the right track katika huduma za afya. Kina mama, hakuna haja tena ya kungojea mpaka umechelewa kwa sababu ya mambo ya saratani za matiti na saratani za uzazi, nyumba ya uzazi. Nenda mapema, SHA inakuruhusu wewe kwenda kufanyiwa ile naitwaje, utafiti, uchunguzwe, je, unapata ama hupati. So it is working, lakini fitina palipopote palipopema na penye riziki hapakosi fitina. Kuna wale walikuwa wanakulia mfumo wa NHIF, ndio fedha walikuwa wanapata fedha za bure kwa kusajili Wakenya ambao si wagonjwa ili wapate pesa zile. Tumefunga ule mfereji. Kuna baadhi ya insurance zingine ambazo zilikuwa zinatoza pesa nyingi zaidi. Sasa Wakenya wanapata fursa ya kuchagua, either nikuwe na private insurance ama nikuwe na SHA nikapate matibabu yale yale, watakubali. Kwa hivyo ni katika mambo ya mashindano, lakini sisi kama serikali tunahakikishia Wakenya popote walipo, afya yako ni haki yako ya kimsingi. Na Rais William Samoei Ruto, ahadi yetu iliyochukua ni kwamba tunaboresha huduma za afya kwa wote. Hilo tunalitekeleza, ingawa kwa kuchelewa, tungetaka kuanza mapema zaidi, lakini kama wanavyojua kulikuwa na kesi chungu nzima kotini, tumezikamilisha. Sasa lazima tutekeleze huu wajibu kwa manufaa ya Wakenya walio wengi na walio kiwango cha chini, ambao kwa miaka nenda miaka rudi huduma zao.